Leo tulikuwa na mkutano na makamishna kutoka Revenue ya Uganda, Burundi, Tanzania na Kenya. Tulikuwa tunazungumzia masuala ya Single Custom Territory. Mkutano umeenda vizuri na tutaendelea kufanya mikutano katika siku zinazokuja, lengo hasa likiwa ni kuboresha biashara eneo la Jumuiya ya Afrika Mashariki na kutuongeza uwezo wa kushindana kibiashara kati ya East African Community Bloc na dunia ya nje ya bloc ya Afrika Mashariki. Mkutano umekuwa ni mzuri na tunategemea kuboresha maeneo ambayo tumekuwa na mapungufu, hasa katika kuhakikisha kwamba mizigo inaweza kusafirishwa haraka kutoka bandari ya Dar es Salaam na kuwapunguzia gharama walaji, ambalo ndio lengo kubwa la Single Custom Territory. Ni mkutano umeenda vizuri na umetupa nafasi ya kuweza kuitangaza vile vile bandari yetu ya Dar es Salaam ili iweze kuhudumia nchi nyingi jirani na kama nchi tuweze kujenga uchumi imara zaidi. Tunawashukuru kamishna wa Uganda, kamishna wa Rwanda, kamishna wa Burundi na Kenya kwa kuja hapa na kujumuika na sisi. Tunakaribisha tena nchini. Lengo lilikuwa kuongeza ushirikiano wa karibu wa kiuchumi na kibiashara katika nchi zetu ili tuweze kupunguza umaskini unaosumbua watu wetu. Kwa hiyo dhamira ya Single Custom Territory siku zote imekuwa ni kuhakikisha kwamba walaji wa huduma zetu wanafaidika kwa kuondoa gharama zisizokuwa za lazima wanaposafisha mizigo yao kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda katika nchi zao. TRA inanufaika kwa njia nyingi. Moja, mizigo inayosafiri kwenda nchi jirani inakuwa na uangalizi wa karibu. Kwa hiyo uwezekano wa watu kuingiza mizigo nchini mwetu bila kulipa kodi unakuwa haupo. Lakini vile vile inatuongezea ni sehemu ya utalii, kwa sababu watu wanapokuja wanajifunza mengi kuhusiana na kacha ya nchi yetu, maadili ya nchi yetu na watu wake. Kwa kuna faida nyingi za kiuchumi na za kijamii. Lakini kubwa zaidi kwamba mfumo huu unatusaidia si kuongeza kasi ya kusafirisha mizigo kwenda nchi jirani, lakini vile vile unazuia maovu yote yanaweza kufanyika, yanaweza kusababisha watu wakakwepa kodi. Kwa sababu kabla mzigo hujafika kwenye nchi wanachama, mteja anatakiwa alipie kodi kwanza. Kwa hiyo uwezekano wa huyo mteja kuweza kuingiza nchini mzigo wote uliokuwa in transit bila kulipiwa kodi, inakuwa hilo swala linakuwa haliwezi kufanikiwa. Kwa hiyo kuna faida nyingi za Single Custom Territory kwa upande wa TRA.
We have been having a meeting for the regional commissioners of customs and the heads of standards authority. We started at Mombasa Port to discuss the progress of the implementation of Single Customs Territory, and then we came over here at Dar es Salaam to further discuss the progress. What we have noted, of course, is that the implementation has been smooth. However, there are a few issues that we have directed our technical working groups to fine-tune to make sure that we fully implement the SCT. We took note of the directive by the heads of state under the EAC summit to fully roll out SCT, and so we have directed and set a deadline for fully implementing SCT on exports, on rail cargo that have been pending. We, of course, took note of the support and cooperation we have had from our colleagues in Tanzania and Dar es Salaam Ports Authority in facilitating our staff who are stationed here at the port. And we continue to work together to make sure that the regional initiatives are progressed. So basically, the meeting was about SCT review, and we are happy that we are able to come together to discuss any issues that might be outstanding, and generally there are no major differences amongst ourselves.